Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vikosi vinavyoungwa mkono na serikali nchini Libya vimepata mafanikio makubwa dhidi ya wanamgambo wa kundi linalojiita Islamic State. Mamia ya wakimbizi kutoka Eritrea waishio Ethiopia wameandamana mjini Addis Ababa wakiunga mkono taarifa ya Umoja wa Mataifa kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu. Mgomo wa aina yake wafanyika Marekani baada ya wajumbe wa Democrats kukataa kuondoka bungeni wakitaka sheria kali zaidi za kudhibiti umiliki wa bunduki. Katika habari za michezo usiku huu, Copa kama mwaka jana. Chile kucheza fainali na Argentina kwa mara nyingine tena baada ya kuizabua Colombia kwa mabao 2 kwa sahani. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Vikosi vinavyoungwa mkono na serikali nchini Libya vimepata mafanikio makubwa dhidi ya wanamgambo wa kundi linalojiita Islamic State. Mapigano yamekuwa yakiendelea tangu mwezi Mei, lakini siku ya Jumanne kulikuwa na hasara kubwa zaidi. Karibu wanamgambo 50 wameuawa na takriban 150 askari wamejeruhiwa kwa upande wa serikali. Ifuatayo ni taarifa iliyoandaliwa na Suluma Kasim, ambapo kuna baadhi ya picha huenda zikawakirihisha.
Vita dhidi ya kundi linalojiita Islamic State vinazidi kupamba moto. Wengi wapiganaji hawa wa Libya wanafunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Baada ya mapigano makali ya siku mbili, sasa wamechoka, lakini wako tayari kabisa kufanya mapambano mengine kwa kulimbikiza silaha katika mstari wa mbele. Wako karibu sana na kundi la Islamic State kiasi kwamba hupigana kelele na kutukanana. IS wanadhibiti mji kwa zaidi ya mwaka mmoja. Katika jengo kuu la mkutano la Muammar Gaddafi, bendera yao kubwa inaonekana wazi. Wanapambana kila upande. Waandishi wa habari wa BBC ndio wa kwanza kufika katika bandari ya Islamic State. Katika upeo wa macho unaliona bara la Ulaya. Ni kazi ya kikosi hiki cha watu 166 kuwazuia wanamgambo wa IS kukimbia kupitia baharini.
المشكلة الوحيدة اللي واجهتنا يعني عندهم هم البرنامج.
Tatizo kuu tunalokabiliana nalo ni mabomu yaliyotegwa kwenye magari. Sisi hujaribu sana kutoa matairi ya magari yao na kuwafyatulia silaha nzito nzito, na pia tunafunga barabara.
Asubuhi kuna vita. Tunaliangalia eneo la kaskazini ya Sirte likiwa umbali wa kama mita 500. Hakuna kupumzika. Asubuhi shambulizi lilitokea upande wa kusini. Hawana msaada mkubwa wa kuwawezesha kufanya mashambulizi ya anga. Vita hivi vinapigwanwa kwa njia ya kizamani. Majengo wanayolenga hivi sasa ni kwa kudungua. Kwa kipindi cha wiki mbili wamekuwa wakichunguza kwa kutumia ndege ndogo zisizo na rubani na pia vikosi maalum kutoka Uingereza. Wapiganaji hawa ni vijana wadogo, lakini pia kuna maveterani waliopigana vita dhidi ya Kanali Gaddafi. Mmoja anafanya mzaha kwa kusema, nipige picha, nitakufa leo hii. Mahmud anasema lazima apigane.
قطعوا رؤوس أبنائنا وصلبوهم
ISIS wamewachinja watoto wetu, wamewasulubisha na kuwarusha kutoka kwenye majengo ya ghorofa. Wametisha sana watu na kudhalilisha imani yao ili kuficha uhalifu wao.
Nchi na imani yao iko hatarini kwa nchi hii ya Libya. Shambulio jingine la kujitolea mhanga haliko mbali. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu wapatao 50 wamepoteza maisha baada ya kimbunga kikali kupiga mashariki mwa China. Video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha nyumba zikiezuliwa mapaa na miti kusombwa na upepo kwenye jimbo la Jiangsu. Kimbunga hicho kimesababisha kiwanda cha kuzalisha umeme wa jua kuharibiwa vibaya. Watu 7 waliokuwa ndani yake ilibidi kuokolewa.
Rais Obama amepata pigo juu ya mpango wake wa kutenga bajeti ya mamilioni kwa ajili ya kusaidia watu wanaoishi bila vibali nchini Marekani. Mahakama ya juu zaidi nchini Marekani imeweka zuio kwenye mpango huo kwa majaji 8 ambao maoni yaligawanyika sawa kwa wanaounga mkono na wanaopinga. Bwana Obama amesema uamuzi huo ni kitendo kilichomvunja moyo sana. Watu nchini Uingereza wanapiga kura leo juu ya kuamua hatma ya ama kubaki au kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya. Zaidi ya watu milioni 46 wana haki ya kupiga kura, idadi kubwa zaidi kuwahi kujiandikisha kupiga kura nchini Uingereza. Zoezi la kuhesabu litafanyika mara tu baada ya zoezi la kura kumalizika saa 4 usiku kwa saa za hapa London. Kura mwisho ya maoni juu ya muungano wa Ulaya wa masuala ya kiuchumi ilifanyika zaidi ya miaka 40 iliyopita. Uganda imesema itayaondosha majeshi yake yaliyoko kwenye vikosi vya kulinda amani nchini Somalia kufikia mwisho mwa mwaka 2017. Hatua hii itakuwa ni pigo kwa majeshi ya Umoja wa Afrika ya kulinda amani AMISOM. Majeshi ya Uganda yamekuwa kwenye ardhi ya Somalia yakipambana na wanamgambo Al-Shabaab kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Mamia wakimbizi kutoka Eritrea waishio Ethiopia wameandamana katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, wakiunga mkono taarifa ya hivi majuzi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu nchini Eritrea. Madai ya Umoja wa Mataifa ni pamoja na mauaji, utumwa wa ngono na watu kulazimishwa kufanya kazi, lakini serikali ya Eritrea imesema ripoti hiyo ina malengo ya kisiasa na haina msingi wowote. Emmanuel Gunza ametutumia taarifa ifuatayo kutoka Addis Ababa.
Maandamano haya hayafanyiki hapa tu jijini Addis Ababa, pia katika maeneo ya kaskazini ambapo maelfu ya wakimbizi kutoka Eritrea wanapoishi vile vile wanaandamana wakitaka Umoja wa Afrika na jamii ya kimataifa kusikiza ombi lao, na hilo ni kwamba wanataka ripoti hii ambayo ilitolewa hivi majuzi kutekelezwa kikamilifu. Ukiangalia baadhi ya mabango ambao wamebeba hii leo, wanataka rais wa taifa hilo la Eritrea kupelekwa mbele ya mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu.
For freedom, for democracy, for human rights, because human
Kwa uhuru, kwa demokrasia, kwa haki za binadamu, kwa sababu ukiukaji haki za binadamu Eritrea umevuka mpaka.
Women in general, they are suffering a lot.
Wanawake kwa jumla wanateseka sana.
And I urge the international community to open their eyes.
Nawaambia jumuiya ya kimataifa wafungue macho na kuona kinachotendeka. Ikiwa itachelewa, Eritrea itatokomea, haitokuwepo kabisa.
Masaibu ambayo wamekumbana nayo ndio wamewafanya wakakuja hapa katika nchi ya Ethiopia na mataifa mengine kama wakimbizi, na wanatumaini kwamba jumuiya ya kimataifa na Umoja wa Afrika ambao hivi sasa wanapeleka ombi la kutaka kuchunguzwa kwa Isaias Afwerki kutekelezwa kikamilifu.
Ni Emmanuel Gunza. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Vikosi vinavyoungwa mkono na serikali nchini Libya vimepata mafanikio makubwa dhidi ya wanamgambo wa kundi linalojiita Islamic State. Mapigano yamekuwa yakiendelea tangu mwezi Mei, lakini siku ya Jumanne kulikuwa na hasara kubwa zaidi. Mamia wakimbizi wa Eritrea wanaoishi nchini Ethiopia wameandamana mjini Addis Ababa kuunga mkono ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa hivi karibuni. Ripoti hiyo imesema kulikuwa na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu nchini Eritrea. Serikali ya Eritrea imekanusha madai hayo. Mgomo ambao haujawahi kufanyika nchini Marekani umemalizika baada ya karibu saa 24. Wajumbe wa Democrats walikataa kuondoka bungeni wakitaka sheria kali zaidi za kudhibiti umiliki wa bunduki. Kundi moja katika bunge la wawakilishi nalo lilitumia simu zao za mkononi kupeperusha matangazo. Hata hivyo, walishindwa kuwazuia wajumbe wa Congress kusitisha likizo zao baada ya wajumbe wa Republican kuamua kuahirisha shughuli za bunge hadi mwezi Julai. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Wanapaza sauti na kusema, ikiwa hamna mswada basi hamna kuchukua likizo kwa yeyote katika bunge la Congress hadi upigaji kura kufanyika katika kuchukua hatua zaidi za kudhibiti umiliki bunduki.
Rise up, Democrats. Rise up, Americans. This cannot stand.
Na wakiketi chini na kuendelea, kamera bungeni zilizimwa, lakini waliendelea kutangaza kupitia tovuti kwa kutumia simu zao. Mjadala kuhusiana na udhibiti wa bunduki unaendelea huku wanaosononeka Orlando, Florida, wakijaribu kuipa mioyo yao nguvu.
Mauaji ya watu 49 katika tukio baya zaidi Marekani la kuwapiga watu wengi risasi. Lakini awali kumekuwa na mwito wa kutaka sheria kali za kudhibiti bunduki. Tatizo ni kwamba wanaotetea umiliki wa bunduki, chama cha kitaifa cha bunduki, ni kundi lenye nguvu sana. Hugharamia kampeni nyingi za kisiasa. Wanasema mabadiliko yoyote yakifanyika yatakuwa yamekiuka katiba na kuwanyima Wamarekani wanaozingatia sheria haki yao ya kubeba bunduki. Na ndiyo hali hii ya kutoweza kushinda, miaka mingi ya kushindwa kutojua la kufanya ikigeuka kuwa sarakasi ya kisiasa. Miswada 100 ya kudhibiti bunduki imeletwa mbele ya Congress katika kipindi cha miaka 5 iliyopita na yote kutofanikiwa. Alex Mureithi, BBC.
Wakalimani waliowasaidia wanajeshi wa Uingereza na Marekani wakati wa harakati zao nchini Afghanistan wanadai kuwa sasa wanalengwa na wapiganaji wa Taliban kwa shutuma za kufanya kazi na adui. Wengi wao wanasema kuwa wameomba hifadhi kwa serikali za Uingereza na Marekani, lakini wamekataliwa. BBC imezungumza na baadhi ya wakalimani hao ambao mmoja wao alifika hadi Coventry hapo Uingereza, lakini mamlaka husika wakamwagiza aondoke. Dayo Yusuf anaripoti.
Nasikia ni kama nimefungiwa kizimbani, labda kama mnyama, sio binadamu. Je, hii ndio nilitarajia kutoka kwa Uingereza, kufungiwa kiasi hiki?
Cage.
Anahisi amesalitiwa na wanajeshi wa Uingereza ambao walikuwa waajiri wake. Hafiz anaelezea aliyopitia alipokuja kutafuta hifadhi katika nchi za Magharibi. Nchini Afghanistan alitumiwa na wanajeshi wa Uingereza kama mkalimani wao wakati wa vita. Lakini baada ya wanajeshi hao kuondoka nchini humo mwaka 2014, aliachwa peke yake.
Because that was chasing me.
Bila shaka najua wataniua kwa sababu wamekuwa wakinisaka na nimekuwa nikijificha. Wametishia pia familia yangu, walimteka baba yangu.
Stage, my father.
Aliposhindwa kuvumilia, aliamua kutafuta hifadhi Ulaya. Alilipa dola 15,000 na akafanikiwa kuingizwa kimagendo nchini Austria, ambako alilazimika kujiandikisha kuomba hifadhi. Lakini baada ya mwaka mzima katika kambi ya wahamiaji, aliamua kujaribu bahati yake Uingereza. Hapa alikamatwa na kufungwa. Baada ya miezi miwili alipokea barua ya kuagiza arudishwe kwa lazima alikotoka.
Going back to Austria
Hiyo barua ilisema lazima urudi Austria, huko ndiko umesajiliwa, ombi lako limekataliwa hapa Uingereza.
countries.
Kesi yake iliamuliwa chini ya azimio la Dublin, ambayo sasa ni sehemu ya sheria ya Muungano wa Ulaya inayoruhusu nchi hizi kuwarudisha kwa lazima wakimbizi hadi nchi walikojiandikisha mara ya kwanza. Tuliuliza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uingereza, lakini wao walisema hawazungumzii kesi hizi. Mwezi Mei mwaka huu, mkalimani mwingine alijinyonga baada ya kukataliwa ombi lake la kupewa hifadhi. Na wengi ambao bado wako Afghanistan wanaelezea matatizo wanayokumbana nayo kila siku.
When the sun sets in my part of the
Kila mara jua linapotua najiuliza kama leo ndio watakuja kuniua, kwa sababu tayari wanajua jina langu na kuwa nilifanya kazi kama mkalimani wa wazungu. Naogopa kuwa watu watanishambulia nyumbani kwangu usiku.
Ni wazi kuwa wengi wao sasa wanajutia.
I wish I knew that I would.
Laiti ningejua nitaachwa hivi na kutishiwa maisha yangu, nisingekubali nishirikiane na wanajeshi hao. Nisingejiunga nao kama ningejua watanisaliti hivi.
Dayo Yusuf, BBC.
Baada ya kidogo katika habari za michezo, mpachika mabao wa mabingwa wa ligi kuu ya England atoa msimamo wake kuhusiana na hatima yake msimu ujao baada ya kunyatiwa na klabu moja ya hapa London. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC na sasa ni habari za michezo. Chile itakutana na Argentina katika fainali ya Copa America baada ya kuizaba Colombia mabao 2 kwa mtungi. Mechi hiyo ilisimama kwa zaidi ya saa 2 kufuatia radi kali jijini Chicago. Mwaka jana fainali ilizikutanisha timu hizo mbili na Chile kushinda kwa mikwaju ya penalty. Omar Mkambara anaarifu zaidi.
Kabla ya kipenga kupulizwa, wachezaji hawa kujua mechi hii itakwenda zaidi ya dakika 90, lakini ilichukua saa 4 kumalizika. Safari ya Chile kwenda fainali ilikuwa si mchezo, 2-0 dhidi ya Mexico. Kikosi hiki kilibubujikwa na kujiamini na haikuchukua muda mrefu kabla bao la kwanza kutinga. Charles Aránguiz akifunga bao lake la kwanza katika michuano hii baada ya Juan Cuadrado wa Colombia kupiga kichwa fyongo.
Dakika 4 baadaye walipachika bao la pili. Alex Sanchez almanusura apachike bao katika mechi yake ya 100. Jose Pedro Fuenzalida akamaliza. Colombia walishindwa kuonyesha cheche zozote za kutisha, ingawa cheche za angani zilisababisha mechi kusimama na mashabiki kutoka. Saa 2:30 baadaye wafanyakazi wa uwanja wakajaribu kuondoa maji, na hatimaye mchezo uliporejea, Carlos Sanchez akakumbana na umeme, kadi nyekundu. James Rodriguez aliongoza mashambulizi akimjaribu kipa wa Chile zaidi ya mara moja, lakini wakatoka kapa. Chile kwa upande wao wanatinga fainali na watakutana na Argentina, na mabingwa hawa watetezi watakuwa na imani huenda historia ikajirudia tena. Omari Mkambara, BBC.
Baada ya siku 13 za kusisimua, huku mechi 36 kati ya 51 zikiwa zimechezwa, vigogo wote sasa wamepita salama katika ngazi ya makundi. Lakini kumekuwa na timu kadhaa ndogo zilizopenya. Uhondo unaendelea tena Jumamosi wakati Cristiano Ronaldo atakaposhuka dimbani kuongoza taifa lake dhidi ya Croatia, ambao utakumbuka waliwasumbua sana Spain. Mechi nyingine ni kama unavyoona hapo, ya awali ikiwa kati ya Uswizi dhidi ya Poland. Wenyeji Ufaransa watakutana na Jamhuri ya Ireland siku ya Jumapili, wakati Ubelgiji wakipambana na ving'ang'anizi Hungary siku hiyo hiyo katika mchezo wa mwisho. Jumatatu, Italia ya Antonio Conte itakuwa na kibarua cha kukabiliana na Spain, huku England ikikutana na Iceland. Ushindi wa Iceland umepokelewa kwa shangwe kubwa, lakini mtangazaji mmoja wa redio alishindwa kuzuia hisia zake baada ya Iceland kufunga bao la ushindi katika dakika ya mwisho kabisa. Mtangazaji huyu ananikumbusha mtangazaji mmoja tuliwahi kufanya naye kazi hapa, alikuwa akishangilia hivyo hasa Arsenal wanapofunga. Mshamjua eh? Na habari njema kwa mashabiki wa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya England, Leicester City. Mshambuliaji huyo nyota Jamie Vardy haendi popote, amesaini mkataba mpya wa miaka 4 kusalia King Power Stadium. Vardy ambaye kwa sasa yuko na kikosi cha England kwenye michuano ya Euro alipachika mabao 24 msimu uliopita. Arsenal walitaka kumsajili mchezaji huyu mapema mwezi huu. Wakati huo huo, mshambuliaji wa Ufaransa Antoine Griezmann ameongeza mkataba wake kusalia Atletico Madrid. Mchezaji huyu alipachika mabao 32 msimu uliopita akicheza katika La Liga. Amesaini mkataba wa miaka 5 hadi mwaka 2021. Bingwa mara mbili wa michuano mikubwa Victoria Azarenka hatoweza kucheza michuano ya Wimbledon inayoanza siku ya Jumatatu kutokana na jeraha la goti. Azarenka ambaye amewahi kucheza nusu fainali mbili za Wimbledon hajacheza tangu alipojitoa kwenye raundi ya kwanza dhidi ya Karin Knapp kwenye michuano ya French Open mwezi uliopita. Alikuwa ametajwa katika nafasi ya 26 katika michuano hii. Mchezaji huyu aliyeshinda Australia Open mwaka 2012 na 2013 amekuwa akikabiliwa na majeraha katika miaka ya hivi karibuni. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Kwa kizazi hiki cha kompyuta, watoto ni nadra kucheza michezo ambayo wazazi, babu na bibi zao wameipitia. Lakini nchini Uganda, kundi moja linafanya juhudi kurudisha mchezo wa kizamani ujulikanao kama dodgeball, ama maeneo mengine unajulikana kama rede au katii kwa jina lingine. Wameamua kuupeleka mashuleni mchezo huu. Tumukunde Simon Peter ni mmoja wa waandaaji wa mchezo huo.
My name is Tumukunde Simon Peter, and I am the founder of Cheza.
Jina langu ni Tumukunde Simon Peter, ndiye mwanzilishi wa Cheza.
I got the idea of Cheza 2 years back when I was in my high school, and I remember the moment when I saw kids play the game of Kwepena, a traditional African game.
Nilipata wazo la Cheza miaka 2 iliyopita. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi nipo sekondari nilipowaona watoto wanacheza mchezo huu wa asili wa Kiafrika wa kwepeana ama rede.
Kwepena is a traditional game where girls dodge a ball thrown at them by two people from either side.
Kwepeana ni mchezo wa asili ambapo wasichana wanacheza kwa kurushiana mpira mdogo uliofumwa.
So you have this one person in the middle dodging an object.
Wanakuwa wawili kila upande na mmoja katikati ambaye analengwa na mpira ili umguse.
It's a round ball. Traditionally, the ball is made people used to dodge. And in the 1980s, people started using balls made out of polythene.
Miaka 1980 watu walitumia mipira iliyotengenezwa kwa nailoni.
Na baadaye nilifikiria kwa nini mchezo huu haupo kwenye michuano ya Olimpiki?
And then I thought, why isn't this game at the Olympics? How come I'm not seeing it anywhere across the world?
Kwa nini siuoni mchezo huu kokote kule duniani?
So what I decided was to sit down, redesign it, and give it a face that can be globally accepted.
Kwa hiyo nikaamua kukaa chini nikafikiria namna ya kuufanya mchezo huu kuwa wa kisasa ambao utakubalika duniani kote.
We have girls playing the same game, but now they're playing it on a plot.
Tuna wasichana ambao wanacheza mchezo huu, lakini wanaocheza kwenye uwanja mdogo wakiwa na waamuzi na chini ya muda maalum.
They're playing it they're playing it with rules that make it healthy. So we urbanized it, we created courts for it, we created new balls for it, jerseys for it.
Hivyo tumeuboresha kidogo. Uwanja wa kuchezea, mipira mipya na waamuzi.
Basically, we created rules that can make it a game that you can sit back and watch on BBC.
Kiufupi tumetunga sheria za kuufanya uwe ni mchezo ambao unaweza kukaa nyuma ya TV na ukatazama hata ukiwa BBC.
Yes, Josh, lives Traditionally, we used to sit back and watch girls play it and just enjoy it, see the privilege play.
Zamani tulikuwa tukikaa tunawatazama wasichana wakicheza, lakini sasa hivi hata wavulana wanashiriki na kucheza mchezo huu.
But right now, boys are involved, those who are not here can come through and play and enjoy it because it's a fun game, it's good for health and everything.
Wanafurahia kwa sababu huu ni mchezo ambao unafurahisha na ni mzuri na unaimarisha afya.
Na mambo ya rede hayo na sheki rede, vile ukikwepa nini ilikuwa ikiitwa unapiga machejo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Said Kawambwa hapo utamwona sasa hivi, Said Kawambwa Kivule. Ye anakumbuka michezo kama kibaba, kombolela na kuendesha magari ya migomba. Amoni P Mwampamba anasema mchezo wa kujificha ndo anaokumbuka. Alafu Mariam Hamad anasema rede, hata leo tukiamua tu tunaingia katikati ya dimba. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa utakuta taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu ya redio ya BBC, Dira ya Dunia na Amka na BBC unayapata katika mtandao huu. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na kwenye Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Vikosi vinavyoungwa mkono na serikali nchini Libya vimepata mafanikio makubwa dhidi ya wanamgambo wa kundi linalojiita Islamic State. Mapigano yamekuwa yakiendelea tangu mwezi Mei, lakini siku ya Jumanne kulikuwa na hasara kubwa sana. Mamia ya wakimbizi kutoka Eritrea wanaoishi nchini Ethiopia leo wameandamana katika mji mkuu wa Addis Ababa, Ethiopia, wakiunga mkono taarifa ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa hivi majuzi kuhusiana na ukiukaji wa haki za binadamu nchini Eritrea. Na hatimaye hili ni tukio lilokonga nyoyo za wengi baada ya watoto kumfurahisha mtoto mwenzao. Angalieni hapo, huyo mtoto mmoja mnamwona anaitwa Daniel mwenye umri wa miaka 10 tu, ambaye ana ugonjwa uliotokana na kuathirika kwa ubongo, yani cerebral palsy. Hakutaka kushiriki kwenye siku ya michezo ya shule yake ya msingi. Unaona hapo taratibu ya shule yake, kwa sababu alihisi hana nafasi ya kushinda kabisa. Lakini marafiki zake hapa England wakasema la, walimwachia Daniel ashinde, huku wazazi wake walikuwa wakimtazama. Safi sana, watoto wanakuwa na huruma tangu utotoni, wakaona ngoja wamwachie. Vitoto vingine vibishi labda vingeweza kupambana, lakini wao hawakuwa na shida ya aina yoyote. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.